Viongozi wa makanisa kutoka Garissa wanaitaka idara ya mahakama kuwanyima dhamana washukiwa wa utekaji nyara na mauaji ili iwe funzo kwa wengine. Viongozi hao wanasema umefikia wakati wa idara hiyo kutathmini sheria zinazofaa washukiwa kama hao iwapo jamii inatarajia kuishi kwa amani. Wakiongozwa na mhubiri David Matolo wa kanisa la Redeemed, viongozi hao pia walitaja matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana kama sababu moja inayochangia visa vingi vya mauaji na utekaji nyara.
Serikali chukue usukani ili wao wale ambao wanahusika kwa ku abduct na kuua watu wachukuliwe hatua kali. Yeyote ambaye amepatikana ameua, amemurder mwingine, hakuna haja kumpatia bond ili afanye kesi akiwa nje. Mtu kama huyu anyimwe bond. Naomba ya kwamba hiyo section katika constitution yetu ya kupeana bond kwa wale wameua ama wamemurder ikapate kuondolewa, ili kila mmoja akiua anajua ya kwamba atapewa bond, atakaa ndani kisha atafungwa.
Tungeomba serikali kupitia vitengo vyake waangalie kabisa matumizi ya madawa ya kulevya, hasa hasa bangi, zimepoteza watoto wetu. Mtu hawezi fanya uhalifu akiwa na akili zake fresh. Lazima ufanye uhalifu wakati uko out of your senses. Hiyo ni kumaanisha nini? Wanatumia sana madawa za kulevya, mihadarati.